Nira, kuacha huru walioonewa na kwamba vunja kila nira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna huyu Yesu ambaye ulimchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo changamoto ambayo unapitia, hiyo ugumu ambao unapitia, hiyo ugumu unafaa ukatae ukisema huyu siye Yesu niliyemchagua. Bwana Yesu asifiwe. When you come to this verse inasema saumu niliyoichagua siyo ya namna hii. Kufungua kumaanisha uliochagua ni ya kufungua vifungo vya uovu, kuzilenga kamba za nira na kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapokuwa unaomba about God breaking the limitations, hizo vizuizi ambazo zimekuzuia kutoka kusonga hatua za ingine, it's good to stand with this verse. Bwana Yesu asifiwe. Because God operates in our lives with evidence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na evidence alitupea katika Biblia. Unasema Bwana Mungu, ninataka unifanyie hili na hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafuta neno katika Biblia ambalo linaendana na hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Of which una prove hata Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ataona enyewe nilisema namna hii, mbona nisimfanyie anavyonena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si nitaonekana mwongo. That one give God confidence, inampea ujasiri wa kukuhudumia na kukufungua katika hizo nira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuzidi kukua dhabiti na kufuata hizo hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, tutakapokuwa tumezama kwenye maombi, kuna jambo pia ungeomba na litakusaidia sana. When you want barriers to be removed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ya kwanza ilikuwa limitations and chains. Kuna ile minyororo ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inabreakiwa in Isaiah 58 verse 6. Bwana Yesu asifiwe. Now we have the barriers. Barriers, kuna zile zinataka kufanana na ile ya kwanza. Pia barriers ni zile vitu ambazo zinakuzuia. You want to do something, kuna kitu kinatokea kinakuzuia. For example, unataka kuja kanisani, shughuli inatokea tu kimchezo mchezo, umemiss church hivyo. So hiyo nayo tutasoma katika Isaiah 45 verse 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you want barriers to be removed, Isaiah 45 verse 2.